Before we take on Singida tomorrow. So, everybody's in good spirits and in good health. We've got off to a good start to the season. So important for us to finish off this week with a big performance tomorrow against Singida. And if we can manage to get maximum points, which is obviously our aim, then we would have ended this week on a very positive note. So well prepared, ready for the challenge that lies ahead.
Mwandishi.
Yeah, coach, congratulations for the two games victory. What is the secret behind for this victory for the first two game win?
Yeah, look, I think it's obviously just groundwork and preparation that we've done over a number of months now, that we've created a sort of a way we want to play in a Simba identity, and I think it's staying true to that identity. But I also believe that the players have to take a lot of credit for the commitment that they've shown, the quality that they've delivered in both of the previous matches. Neither of the matches were easy or comfortable. Obviously, going down to 10 men in both matches made it more difficult than we would have wanted it to be. But the players have shown good resilience, good commitment in the face of those challenges. And important, there's always obviously areas to be better and to keep improving, which I do believe we can improve in a lot of areas, which we will continue to prepare and look to work on. But I think it's just basically a good team playing to their potential that's got us off to a good start. So tomorrow becomes another big challenge for us. Singida are a good team. Our two most difficult games last season for me was Pamba away and Singida away. So now tomorrow hopefully we can come out on a positive result.
Naam, mwingine.
Coach, you played against Singida Black Stars three times and you won all of them. Does it give you the confidence that overcoming them tomorrow?
I do believe it has to give you the confidence that you can beat them, but it's important that the past is the past. Every game is a new challenge and a new opportunity for both teams. So the fact that we have beaten them, yes, it does give confidence, but it doesn't give us arrogance. We still know that we have to play well, we have to prepare well, and we have to execute. On match day, we have to execute our game plan and make sure that we're ready to fight for the 3 points.
Coach, we know the situation of Duchu and Jabar, as well as Kasali. And of course, the last time you told us that Kagoma isn't fully recovered from the knock that he got during CECAFA. How are you going to adapt with this kind of situation as you approach tomorrow's match?
Yeah, look, obviously the two players, Duchu and Jabar, are suspended and obviously not available for the match. So that is the unfortunate part when you do get suspensions. It does compromise you a bit. Kasali is, fortunately, it wasn't a serious injury. He is back in training. So hopefully, he'll be back training and available to be playing soon. Kagoma, yes, he has a slight foot injury, which he's overcoming and is getting better day by day. So he's also almost at full recovery. He will be available for tomorrow. So yeah, we just have to find ways. As I keep saying, a team doesn't win you and bring you success, a squad does. So it's in these situations where other players will be given the opportunity and the responsibility, and I'm confident that they will step up and do the job that is required.
Coach, congratulations for big effort. But what is your message to Simba fans on maintaining big achievement as the word or statement of encouragement to them?
Yeah, no, thank you. I've always said it and I will continue to say it. Our fans are very special and important to us. It's always heartwarming to come wherever we play. There's passionate supporters that are behind the team. Once again, even against Pamba, the support was really good and strong for the team. I recall last season when we played here, there was a massive support for us. So we are one strength, one spirit with our fans. They do give us the encouragement, they do give us the inspiration.
And it's always our responsibility that when we do put on the Simba Sports Club jersey, we have a responsibility to give 100% commitment to the badge, to the club, and importantly to our fans.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa salama sote kwa wazima wa afya. Pili, nipo hapa kwa niaba ya wachezaji wenzangu wa Simba Sports Club. Mpaka sasa tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Singida Black Star. Tunajua umuhimu wa mechi tunapokutana na Singida, tunajua ugumu wake. Singida wana timu nzuri, wana technical bench nzuri, lakini sisi kama wachezaji tunajua namna ya kuingia na kuweza kupambana, kuweza kupata alama tatu muhimu hapo kesho, kwa sababu ni mchezo muhimu kwetu, tunajua ugumu wake, na hata ukiangalia msimu uliopita ni timu ambayo haiwi rahisi tukikutana nayo. Kwa hiyo tunajua ugumu wake na tumepata muda mchache baada ya mechi dhidi ya Pamba ya kufanya recover, na leo tunaenda kwenye mazoezi ya mwisho. Tutafuata maelekezo ya technical bench kuangalia namna gani ya kuingia na approach ya mechi ya kesho ili kuweza kupata ushindi inshallah.
Naam, karibu.
Kwenye mechi dhidi ya Singida huwaga hakuna ugumu huu ambao umeuzungumzia, lakini pia kuna kitu kingine kimeongezeka ambapo kuna wachezaji wawili wamepata kadi nyekundu, lakini pia kuna baadhi ya wao ni majeruhi. Hii imejengekaje kwa wachezaji nyinyi kuelekea kwenye mechi ya kesho, licha ya ugumu, lakini pia kuna wengine wamekosekana kwenye mechi dhidi ya Singida Black Stars?
Of course, psychologically si wachezaji tupo tayari kwa kila mchezo na sisi sote tunasapotiana. Anapokuwa anakosekana mtu, basi mtu mwingine yupo wa kuweza kuziba gap na kuweza kupambania timu. Na squad ipo ya wachezaji zaidi ya 25. Kwa hiyo anapokosekana mmoja ni nafasi ya mtu mwingine kupata nafasi kuweza kupambana. Kwa hiyo timu yetu kwa jinsi ilivyo, kila mtu yupo tayari kucheza. Kwa hiyo kama upo tayari kucheza, inamaanisha hata ikitokea emergency ya kukosekana mchezaji mmoja, basi ni nafasi ya kuweza kupata nafasi mchezaji mwingine na kuweza kupambana. Kwa hiyo kwetu sisi psychologically tupo vizuri na tunasapotiana. Anayepatikana uwanjani na ambaye hapatikani tunakuwa kitu kimoja kuhakikisha tunapambania beji ya timu.
Kutokana na FVS sasa hivi wachezaji mmeongea nyinyi wenyewe kwa wenyewe kwamba kwa yale yanayotokea inabidi kidogo muwe professional zaidi ili kuweza kuepuka makosa ya kujirudia.
Yeah, of course, kwa sababu ni kitu kigeni kwa ligi yetu, ndo msimu huu imeanza kutumika. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunakumbushana kwamba kwa sasa hivi waamuzi ikitokea tukio hajaliona basi ana nafasi ya kwenda kuliangalia kwenye video. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunatakiwa tuwe makini na hilo na kuweza kuhakikisha tunafanya kile ambacho ni bora, kwa sababu kuicost team ni kitu ambacho sio kizuri na hakuna mchezaji ambaye anapenda kuicost team. Kwa hiyo ni jukumu letu kuwa makini kwa kipindi hiki.
Mligo, mechi iliyopita ulipata nafasi ya kucheza na Kibabage akakosekana. Kwako hii inakupa ujumbe gani na unaisaidiaje timu? Lakini swala la pili, kuna tofauti gani ya msimu uliopita na msimu huu? Kuna kitu tayari umekiona kama mchezaji?
Nilijibu la kwanza kwa la kupata nafasi. Kama nilivyosema awali, kila mchezaji yupo tayari kuipambania timu ya Simba. Kwa hiyo mimi ninapopata nafasi ni jukumu langu kupambana, anapopata nafasi mwenzangu Kibabage ni jukumu lake pia kupambana na mimi kumsupport. Tunasapotiana kwa asilimia kubwa sana kuhakikisha kila mmoja anaipambania timu. Lakini ukija kwenye swala la pili kwamba msimu huu na msimu uliopita naionaje ligi, ligi ni ngumu always, always ligi ni ngumu. Msimu uliopita kama ulivyoangalia bingwa amepatikana mpaka mechi ya mwisho. Hii inamaanisha kwamba ligi sio rahisi. Na msimu huu ilivyoanza pia imeanza tough na tumeanza na mechi za away. Mechi zote tatu tunacheza away na ni ngumu. Tumecheza Kagera, tumecheza na Pamba, kesho tunacheza na Singida. Zote ni tough. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni jukumu letu kupambana kwa sababu tunajua ugumu wa ligi na ugumu wa timu ambazo.